Louis Braille aliyezaliwa Januari 4, 1809 katika kijiji kidogo cha Coupvray karibu na jiji la Paris nchini Ufaransa. Alipoteza uwezo wa kuona akiwa na umri wa miaka 3 kutokana na ajali, lakini hilo halikumzuia kuendelea na elimu yake. Akiwa na umri wa miaka 10 alilazwa katika Taasisi ya Kifalme ya Vijana Vipofu huko Paris, ambako alijifunza kuhusu mfumo wa kuandika usiku, mtangulizi wa Braille. Mnamo mwaka 1824 akiwa na umri wa miaka 15, Braille alitengeneza mfumo wake mwenyewe ambao ulikuwa toleo lililoboreshwa la mfumo wa kuandika usiku. Mfumo huo mpya unaoitwa Braille ulitumia nukta zilizoinuliwa kuwakilisha herufi, nambari na wahusika wengine, hivyo kuwaruhusu vipofu kusoma na kuandika. Uvumbuzi wa Braille umekuwa na athari kubwa kwa maisha ya mamilioni ya watu wenye matatizo ya kuona duniani kote. Imewawezesha kupata elimu, ajira na huduma nyingine muhimu. Baada ya kuanzishwa kwa Jumuiya ya Vipofu Ulimwenguni mnamo mwaka 1934 maarufu kama WBU, ilifanikiwa kufanya kampeni ya kutambuliwa kwa Siku ya Vipofu Duniani mwaka 1994 inayojulikana kama siku ya Louis Braille, yaani muasisi wa mfumo wa nukta nundu, mfumo ambao ulipewa jina la mwanzilishi huyo na kuadhimishwa ulimwenguni kote kila ifikapo Januari 4 katika mwaka, na hii ni mara tu baada ya kupitishwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mnamo mwaka 2014 na kurasimishwa Siku ya Dunia ya Louis Braille. Katika siku hii matukio mbalimbali, warsha na semina hupangwa ili kukuza ujuzi wa kusoma na kuandika wa Braille na kusherehekea mafanikio ya watu wasioona na wasioona, yaani kipofu na kipofu. Watu wote ulimwenguni huchukua fursa hii kujifunza zaidi kuhusu Braille, kushiriki uzoefu wao na kutetea haki na ushirikishwaji wa watu wasioona katika jamii. Siku ya Braille duniani ni tukio muhimu lililoangazia umuhimu wa nukta nundu katika maisha ya watu wenye upofu na watu wenye ulemavu wa kuona. Inatumika kama ukumbusho wa mafanikio ya ajabu ya Louis Braille ambaye licha ya changamoto zake mwenyewe aliunda mfumo ambao umeleta mapinduzi katika njia ambayo watu wenye matatizo ya kuona wanaweza kuwasiliana, kujifunza na kushiriki katika jamii. Makala haya yanatufunza kuwa sio wenye tatizo la kuona tu ama upofu, pia mtu yeyote anayeishi na ulemavu anaweza kufanya mambo makubwa yenye kusaidia jamii na dunia kwa ujumla. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mwandaaji wa makala haya ni Bakari Khalfan Chimpanga. Min hadha almakan, ulikuwa nami Khamis Tahir. Asante na kwaheri.